Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, hebu nisikilize mimi. Itakuwaje kama babake na Diamond Platnumz, namzungumzia Mzee Mondi, akisainiwa na Kings Music? Karibu sana ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaga taarifa hizi na information hizi. Jiunge na sisi kwa ku subscribe, then baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa na za kufikia popote pale ambapo utakuwepo. Alafu nisikilize, uzuri wa online bwana, huhitaji kubeba TV, ila unahitaji kuwa na smartphone ama laptop, alafu kwa kuna bando tu na wewe unaweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Utakuja utaweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwenye kodi za 255 au nje ya hapa nyumbani Tanzania. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nimekuuliza swali, je, ni wangapi wangependa kuona Mzee Mondi ama babake na Diamond Platnumz zinasainiwa chini ya lebo ya Kings Music? Sasa inawezekana majibu yakawa ndio ama yakawa hapana ama ikawa sijui, ila kuna sababu nyingi sana ambazo zinaweza zikapelekea ama kupelekea mtu mzima Ali Kiba kuweza kumsaini babake na Diamond Platnumz. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Mzee Mondi pamoja na mtoto wake, namzungumzia Diamond Platnumz. Watu wengi sana wamekuwa wakimpelekea lawama Diamond na kusema kwamba ameshindwaje kumsaidia baba yake mzazi mpaka sasa hivi, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu sana Mzee Mondi amekuwa akilalamika kuhusiana na afya yake, na juzi kati baada ya kutoa ngoma yake na timu nzima ya WCB ikaonekana kama kuishangilia hivi ama kuipa support kubwa sana, Mzee Mondi alizungumza na akasema kwamba anahitaji support kubwa sana, si ya kimuziki peke yake, ila anahitaji support kwenye vitu vingine pia. Na kwa taarifa ambazo zipo kwamba babake na Diamond Platnumz bado ni mgonjwa, kwa maana ya kwamba bado hajapatiwa matibabu toka kipindi kile ambacho alikuwa akilalamika kuhusiana na afya yake. Kwa hiyo mambo bado sio mazuri sana kwa Mzee Abdul Juma, namzungumzia Mzee Mondi. Sasa watu wameenda nje ya box, unafikiri ni kitu gani kitatokea kama akisainiwa chini ya lebo ya Kings Music kama ambavyo nimekuuliza? Watu wengi wanasema kwamba baada ya Diamond Platnumz kuonekana hana msaada na babake mzazi, inawezekana akatokea mtu mwingine ambaye ni back, kwa maana ya kwamba mtu ambaye ni wa mbali kabisa na akamsaidia babake mzazi na Diamond Platnumz na akaondokana kwenye shida ambazo anapitia kwa sasa hivi. Na sasa hivi kama ambavyo unafahamu, anafanya muziki wa kizazi kipya, kwa maana kwamba ameingia kwenye muziki wa Bongo Flava, na anachohitaji nafikiri ni anahitaji kupata pesa kwa ajili ya kuweza pengine kujikimu ama kwa ajili ya kuweza kupata matibabu kama ambavyo nimekwambia. Hivyo vyote vinawezekana kwa Mzee Mondi. Inawezekana anatafuta riziki kwa njia hiyo baada ya kuona kwamba amekosa msaada kabisa kutoka kwa mtoto wake ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia kwenye muziki ambao anaofanya, na inawezekana ikawa ni rahisi ama kuna urahisi kwa Mzee Mondi babake na Diamond Platnumz kuweza kupenya kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya endapo atapata sapoti ama endapo atapata mtu ambaye atamchukua na kumbeba na kumwaminisha kwamba kuna kitu anaweza akakifanya, then wakatengeneza mkwanja ama wakatengeneza pesa, alafu mzee akabadilisha pia maisha yake na akaanza kuishi maisha ya tofauti kabisa, tofauti na maisha ya awali ambayo alikuwa anaishi. Though watu wengi wanasema kwamba hafai kabisa kuimba muziki wa kizazi kipya, na wanasema kwamba angeachana na hicho kitu then afanye biashara nyingine ama afanye vitu vingine. Hizo ni baadhi ya comments kuhusiana na babake na Diamond Platnumz kuanza kujihusisha na muziki wa Bongo Flava. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba ni freshi babake na Diamond Mzee Mondi kujihusisha na muziki wa kizazi kipya kwa sababu pengine anatafuta hizo pesa kwa njia hiyo ambayo ameona yeye ni sahihi kwa upande wake. Lakini pia imewezekana kwamba amekuwa ni talk of the town kwa sababu ya before, nafikiri kuna kitu tayari alishakitengeneza, zile tension za kuzungumziwa kuhusiana na yeye kutokuelewana na mtoto wake, na mzungumzia Diamond Platnumz. Sasa ili usainiwe WCB, Mzee Mondi kabisa anaonekana hana sifa za kusainiwa WCB. Ili usainiwe WCB, kwa mujibu wa Diamond Platnumz kwenye moja kati ya interview ambayo alishawahi kuzungumza, alisema hivi: ni lazima uwe ni mtu ambaye unaweza kuandika, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kuweza kuandika mistari yako mwenyewe, usitegemee mtu wa kukuandikia. Lakini pia ni lazima utakapojiunga na WCB urekodi album moja nzima ya kwako wewe mwenyewe. Hapo ndo una uwezo sasa wa kuweza kusainiwa na WCB. Sasa Mzee Mondi sidhani kama kigezo hiki anacho, ama sidhani kama anaweza akafiti kwenye kigezo hiki, kwa maana ya kwamba kuweza kuandika mistari yake yeye mwenyewe, lakini pia kuweza kutengeneza album ili apate sifa za kujiunga na WCB. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana kama Kings Music wakatumia madhaifu haya ama wakatumia chance hii, nafikiri wanaweza katengeneza kitu kingine cha tofauti sana kwa Mzee Mondi. Swali langu ni je, itakuwaje kama Mzee Mondi akisainiwa Kings Music? Drop your comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye kodi za 255, then tutazipitia alafu tutazifanyia kazi kile ambacho utakuwa umetuandikia. Hii ndio sehemu pekee ya kuweza kujipatia taarifa mbalimbali za kiburudani na huwezi kuzinyaka sehemu nyingine yoyote. Kuwa updated ili uwe wa kwanza, subscribe, then hakikisha kwamba simu yako ya mkononi, smartphone ama laptop, una bando, unakuwa na access ya kuweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Uzuri wa online, huhitaji kubeba TV na kusema kwamba unatembea nayo, ila unahitaji kuwa na vitu hivyo ambavyo nimevitaja na zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. For now, big nukta, full stop na itia. Then next time utakuja kufahamu ni kitu gani kingine ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye kodi za 255 ama nje ya mipaka yetu ya Bongo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu, ni Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Tukapiga story nyingine kibao tokea pande zile pale. Basi ndo hivyo.